Odhiambo. Sasa tuangazie ligi kuu ya soka nchini. Naambiwa kwamba ni Gin Wasekao wametoa taji lao la 22 na mechi za Jumapili zitakuwa tu mechi za kujimwaya mwaya tu yani, kujienjoy. Tayari washaenda na taji na wanavikwa taji rasmi siku ya Jumapili. Mechi za mwisho za wikendi ligi kuu ya soka nchini zinapigwa Jumapili. Gor Mahia wanapambana na Nairobi United, Nai Boys, FC Leopards Ingwe wapiga dhidi ya Bidco United, Tusker FC wapambane na APS Bomet, Kariobangi Sharks watakuwa wanapambana na Sofapaka, alafu Mathare United vijana wa Mabandani wapige dhidi ya Mabaharia yake Hassan Juma. Hawa bwana sijui msimu wao umekwenda hivi hivi. Haya, Shabana wanapambana na KCB, Kenya Police wawe nyumbani kuwakamata Kakamega Homeboys, Posta Rangers wananyaraka watakuwa wanapiga dhidi ya walinda usalama ambao ni Ulinzi Stars, alafu Murang'a Seal ya kule Mlima wapige dhidi ya Mara Sugar katika mechi za Jumapili. Mwelekezi wangu nirudishe tu nyuma kidogo, tuanze na ukurasa wa kwanza. Sasa hapa nataka niwahusishe wageni wangu kidogo, tuzungumzie hii ligi bwana ya nyumbani kabla tuende kule ambako wanashabikia klabu moja ambayo hatulali bwana, kila mahali wanatukumbusha usiku mchana, ukikutana nao njiani, shambani, dukani. Haya, Gor Mahia tayari washa tangazwa mabingwa. Tuanze tu nawe, jitambulishe, kisha we ni shabiki wa klabu gani bwana, alafu mechi za mwisho unazionaje?
Kwa majina ni Matthew Malusi ama Jangwa Kavu, shabiki mkubwa wa Arsenal na hapa nyumbani shabiki mkubwa wa Tusker.
Aha. Aha.
Lakini bwana, ungeanza na congratulations.
Lakini utambulisho wa video ulikuwa wenu, yaani kila siku tumekuwa tukiimba Arsenal.
Sasa saa hii wakati tuko live, congratulations.
Naomba hizi kelele zizimwe kesho, hizi kelele zizimwe kesho tafadhali.
Kesho ni story tofauti, tunaandikisha historia kesho. Lakini kwa Premier League tupe kwanza kongole zetu, alafu
Tusker bwana, Julian Met amefanya mambo mazuri tangu atoe mikoba.
tunafurahia hapo ndio tunaanza kujenga foundation mpya ya Tusker. Lakini mimi kwa maoni yangu hii weekend manake Gor Mahia washachukua kikombe.
Mko na APS Bomet, kumbuka walipiga FC Leopards wakawakosesha.
Si mechi ya muhimu sana, manake mechi ya muhimu ni Kariobangi Sharks na Sofapaka, Mathare Bandari na Posta Rangers na Ulinzi. Manake tunapigania pale chini relegation, hizo timu tatu, Sharks, Mathare na Ulinzi.
Na Ulinzi.
Moja inaweza enda,
Nani ana uwezo mkubwa kushuka?
yeyote anaweza shuka, lakini mimi naona Ulinzi wakishuka.
Ulinzi wakishuka.
Yeah.
Binti, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina, shabiki kando ya kuwa shabiki wa Arsenali. Mesema tuanze na Kongole, sio eh? Ni sawa, acha nianze nayo kwa heshima ya mabingwa. Kongole kwanza. Hapa nchini shabiki wa klabu gani?
Gor Mahia. Yeah.
Gin Wasekao. Taji mnalo tayari.
Yeah.
Mnangoja tu kesho coronation sasa.
Yeah.
Mvikwe tayari. Mechi za mwisho unazionaje? Mechi mnapiga dhidi ya Nai Boys. Ubashiri wako ni upi? Kwa haraka tu, nani atashinda?
Naona tukishinda.
Gor Mahia.
Eh.
Lazima amalize msimu kwa hali ya juu.
Yeah.
Ah, nice. Kaka, jina alafu tueleze tu msimu umekuwaje, shabiki wa timu gani? Alafu mechi ya timu ambayo unaishabikia wikendi unaionaje?
Kwa jina naitwa Tony James Mbaja, lakini ile inajulikana zaidi ni TJ.
Aha.
Hiyo abbreviation ndio watu wanajua.
Aha.
Arsenali ndio team pale, lakini hapa nyumbani ni Gor Mahia.
Mashabiki wa Gor Mahia ni wawili sasa.
Yeah.
Kabisa, sisi ni double champions.
Yeah.
Huko na kule.
Sasa inafaa mtafute jezi ambayo huku kuna Gor Mahia, huku kuna Arsenali.
No Arsenal.
Hiyo iko
Iko eh?
Eh.
tayari kabisa kabisa.
Mkija sasa inafaa mkuje nayo. Najua hawa wamekaa sana taji, wamekaa Tusker ni kama wamekaa gizani kidogo.
Wamekaa kaa. Wamekaa kaa sasa.
Tutakuja.
Haya ndizo mechi ambazo zinapigwa weekend nzima. Tuangalie jedwali kwa haraka tu linakaa vipi, wa kwanza wa tano, alafu wa mwisho Wa tano, nani hasa anashikilia nafasi wa kwanza wa tano? Gor Mahia tayari ashasepa na taji, na wa mwisho wa tano alizungumza kuhusiana na Ulinzi Stars. Upande mwingine Sofapaka ambao tayari wameshashuka daraja, na ni weekend ambayo itakuwa tunashuhudia hizi mechi zitakuwa vipi hasa kuhusiana na nani atashuka. Gor Mahia anashikilia nafasi ya kwanza akiwa na alama 69, FC Leopards ni wa pili alama 64. Bwana APS Bomet waliharibu sana ushindani ambao ulikuwa ukuwepo bwana kati ya FC Leopards na Gor Mahia bwana. Haya, Kenya Police nafasi ya tatu akiwa na alama 54, Shabana nafasi ya nne akiwa na alama 52, alafu anayefunga tano bora ni Nai Boys Nairobi United ambao wanashikilia nafasi ya tano wakiwa na alama 50 baada ya kucheza mechi 33. Tuangazie mvunguni mwa ligi hii ya soka humu nchini. Ulinzi Stars nafasi ya 14, Mathare nafasi ya 15, 16 ni Kariobangi Sharks, Bidco nafasi ya 17, Sofapaka nafasi ya 18. Haya, hizi ni baadhi ya timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya soka nchini. Nimekupa mvunguni mwa jedwali ndio ujue pambano la weekend linakaa vipi na nani je atajiunga na ligi ya NSL msimu kesho akiungana nao Sofapaka ambao tayari wameshashuka daraja kushiriki pale ligi ya NSL bwana. Kumbuka kwamba swali la mitandao nilikuwa nimekuuliza wewe kama shabiki hasa mkubwa wa klabu bingwa barani Ulaya. Nikasema kwamba ni msururu wa Mamba na Mburukenge. Mamba anajulikana hapo kesho, Mburukenge pia atajulikana hapo kesho saa 1 tutakuwa tumejua hawataamini. Saa 1 tutakuwa tumejua nani Mburukenge, nani Mamba, yani dakika 90 zinatofautisha Mburukenge na Mamba. Fainali ambayo itakuwa inapigwa kule Budapest, Arsenal wakisaka taji lao la pili msimu huu wakati wanamenyana na PSG katika fainali ya klabu bingwa barani Ulaya Jumamosi. Nikakuuliza kwamba nipe ubashiri wako. Ubashiri wako utautupia pale mitandaoni ni @HassanJuma ambaye namuona tayari ametulia pale pembeni tu anafuatilia kipindi na wanafunzi wetu ambao wametutembelea leo bwana. Nami utanipata @DavisMberi, alafu utateleza na alama reli pale mitandaoni ikiwa Zilizala Viwanjani. Arafa ni 22151. Kumbuka kwamba Zilizala Viwanjani imeletwa kwako na DStv. Jiunge na burudani kiwango cha dunia ukitizama mechi zote 104 na hizi mechi bwana utazipata kupitia SuperSport Channel 4, na hii SuperSport Channel 4 bwana utaipata pataje? Utapata kupitia hasa DStv Access Bouquet ambayo ni shilingi 1450. Yani hapa una sababu, yani wamekurahisishia mambo. Wewe unaingia tu pale dukani ukiwa umevimba, alafu tena ukuwe shabiki wa Arsenal. Jamani, unakosa yani aje kutizama kombe la dunia. Declan Rice akifanya mambo yake, Gabriel akifanya mambo yake. Hayo yote ni kwenye DStv channel, SuperSport Channel 4, DStv Access Bouquet 1450 bwana. Naingia mapumzikoni, nikirejea naanza na jumbe zako, ila usiende mbali, cheza pale pale.